Meneja masoko TANESCO, na niko hapa naongea kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Injinia Gissima Nyamo-Hanga. Kwa ujumla tuko kwenye banda letu hapa la TANESCO na tunapenda kuwakaribisha wananchi wote na wadau wote wa umeme, hasa tukitilia maanani kwamba shirika letu la umeme ni shirika la serikali na ni shirika ambalo ndio tegemezi katika nchi hii. Shirika ambalo kwa ujumla lina uwezo mkubwa wa kuzalisha umeme, umeme wenye uhakika, umeme wenye ubora. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waweze kufika katika eneo letu hili ambalo tumeweka banda letu na waweze kusikiliza ni nini ambacho shirika lao limewaletea, waweze kujionea kazi mbalimbali na huduma tunazotoa, ili mwisho wa siku hawa wananchi waweze kujua kwamba tunafanya mambo gani. Na katika haya ya leo tumejipanga kuwapa elimu hasa, na tuna wataalamu mbalimbali hapa. Tunayo miradi yetu mbalimbali na hasa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tuna wataalamu wanatoa elimu hapa, na zaidi ya hapo tuna vile vifaa ambavyo vinaitwa visual reality, yani mtu anaangalia uhalisia kana kwamba we mwenyewe uko kwenye bwawa japokuwa uko hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Na kingine tuna miradi mingine mbalimbali, miradi kama ya uzalishaji umeme kwa kutumia joto ardhi tunaita geothermal, nao wapo watatoa elimu yao namna gani ambapo umeme unaweza ukazalishwa kwa kutumia maji yanayochemka kutoka chini. Lakini zaidi ya hapo tuna miradi mingine ambayo inaendelea kule Kishapu, miradi kama ya kuzalisha kwa kutumia jua na miradi mingine ambayo inatumia upepo itawekwa Singida na maeneo ya Makambako. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana katika upande wa miradi kama shirika. Lakini tukienda upande wa pili, vile vile tutaongelea mambo mengine kwenye shirika ambayo ni namna ambavyo sasa hivi TANESCO inaboresha mita zake. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tuna mita, lakini mara nyingi zile version za mita zinaenda zinabadilika. Kinachofanyika, tunataka wananchi wasiweze kupata shida na waweze kuendana na hali halisi. Kwa hiyo version zinapoenda kuishia mwezi wa 12, basi sisi mpaka itakapofika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 tutahakikisha kwamba watu wote wameshaingizwa kwenye masuala ya uboreshaji wa mita. Tumeshapita mikoa na kanda mbalimbali, sasa hivi tuko kanda ya Dar es Salaam. Na tutakachokiongelea sana ni kumpa mwananchi uelewa kwamba uboreshaji wa mita tutakuwa na tokeni ambazo zitakuwa na namba 1 mpaka namba 3. Tokeni namba 1 mpaka 2 ni kwa ajili ya maboresho ya mita, na tokeni namba 1 tokeni namba 3 ni kwa ajili ya kuingiza sasa unit zenyewe ambazo mtu unakuwa umenunua. Kwa hiyo zile tokeni zinakuwa zina namba ambazo ni 20 jumla. Kwa hiyo token ya kwanza nani namba 1 zile namba zitakuwa 20, namba 2 zitakuwa 20, namba 3 zitakuwa 20. Kwa hiyo namba 2 na 1 na 2 ni uboreshaji, namba 3 ni kuingiza mita yako. Lakini vile vile tunatoa elimu hapa namna ya mtu anavyoweza kufika na kujua taratibu za kuomba umeme na kupata umeme kwenye shirika letu la umeme. Kwa hiyo tunayo sasa hivi namna ya kutumia umeme kwa mifumo yetu ya Niconnect, na vile vile tuna mfumo wa kutumia GSOT. Yani GSOT ni kama tunatumia artificial intelligence. Mtu anaweza kufanya mawasiliano automatically bila kufika ofisini kwa njia ya kutumia huo mfumo wetu wa GSOT, na wataalamu wapo watatoa elimu ya kutosha. Lakini vile vile tutakuwa na elimu kuhusiana na masuala yetu ya matumizi bora ya umeme. Wananchi wengi wana hofu kuhusiana na matumizi ya umeme kwa kudhani kwamba umeme wetu ni ghali. Ndio hapo mwanzoni ilikuwa inawezekana kwa hali hiyo, kwa sababu umeme wetu na teknolojia ya wakati ule ilikuwa sio ya sasa. Kwa hiyo vifaa vinavyotumia umeme vimeboreshwa kwa kiwango kwamba sasa hivi unatumia umeme wa majiko kama yale ya induction au majiko ya pressure cooker kwa gharama ndogo sana.